Na moja kwa moja rada usiku huu inaanzia huko jijini Arusha ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa anatarajiwa kuzindua tathmini huru na ya kina ya miaka 5 ya utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara nchini hapa Tanzania, ambapo Hababi Mohamedi ameandaa taarifa ambayo hapa inasomwa kwako na Nura Mohamed.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesema kuwa zoezi la uzinduzi wa tathmini huru na ya kina ya miaka 5 ya utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara nchini Tanzania utafanyika jijini Dar es Salaam. Akizungumza jijini Arusha kwenye kituo cha uwekezaji TIC kanda ya Kaskazini, Profesa Mkumbo amesema mpango huu una lengo la kufanya uchambuzi wa mazingira ya biashara nchini na kuainisha mageuzi na hatua zinazopaswa kuchukuliwa katika kutatua changamoto na kuboresha mazingira ya kufanya biashara na uwekezaji nchini Tanzania.
Miaka hiyo ya 2017, 2017 mpaka 18 ilionyesha kwamba Tanzania ilikuwa haifanyi vizuri sana katika mazingira ya biashara na kuvutia wawekezaji kwa kuzingatia taarifa za Benki ya Dunia wakati huo. Tanzania ilikuwa ni nchi ya 141 katika nchi 190 kwenye urahisi wa kufanya biashara nchini.
Kando na ajenda hiyo ya tathmini, Profesa Kitila Mkumbo amedokeza kuwa serikali pia itapata wasaa wa kuzindua mwongozo wa uanzishaji na uendelezaji wa kanda maalumu za kiuchumi, ikiwa ni hatua ya kubainisha maeneo gani nchini kupewa kipaumbele.
Tumeandaa taarifa ya hali ya uwekezaji nchini kwa mwaka 2023, na hii ni taarifa pana kidogo kuliko taarifa ambazo tumekuwa tukizitoa kwa sababu zinahusisha taasisi zote ambazo zinasimamia uwekezaji nchini.
Swali ni je, katika maisha ya biashara kwako mtaji ni nini? Baadhi ya wafanyabiashara wadogo akiwemo Elias Patrick, Eric Paul na John Oswald kwa pamoja wanaeleza mitazamo yao.
Mtu kabla hajaanzisha biashara tayari kuna sera ambazo na miongozo ambayo inambana kijana asiweze kuanzisha biashara. Kwa mfano, tozo ziko juu, unatakiwa ujisajili BRELA kama ni kampuni na pale kuna tozo kadhaa.
Kama mfanya biashara, mtaji wangu hasa ni pikipiki hii ambayo niko nayo hapa. Maombi yangu hasa tupate hata mitaji kidogo ambaye inaweza katusaidia kusapoti kazi zetu hizi.
Pikipiki yangu ndo mtaji. Kwa hiyo lazima nitafute hela niweke mafuta ndo nianze sasa kufanya kazi ili niweke hela mfukoni.
Namna sasa rada inaelekea huko Geita ambapo Waziri wa Maji Jumaa Aweso ametengua nafasi ya Mkurugenzi Mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Chato CHAWASA Mhandisi MARI Misango kwa kile alichokitaja kuwa ni utovu wa nidhamu kazini. Rada imempa kibali Emmanuel Ibrahim kutoka Chato mkoani Geita kuja na undani wa taarifa hii.
Mhandisi Misango amedaiwa kufika katika ziara ya Waziri Aweso akiwa katika hali ya ulevi na kushindwa kutimiza majukumu yake, jambo ambalo limemsikitisha waziri na kuchukua jukumu la kumweka pembeni mtumishi huyo.
Unajua changamoto yako? Hujui? Kweli hujui? Naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji anaitwa nani? Katibu mkuu, nidhamu ya watumishi. Wanataka kufanya kazi katika Wizara ya Maji lazima afanye nidhamu. Tutafanya kazi na tutampa ushirikiano mtumishi yoyote ambaye yuko tayari kufanya kazi.
Kutokana na shubiri hiyo, akamteua Mhandisi Isaac Mgeni kuwa mkurugenzi mtendaji wa CHAWASA, ambapo awali alikuwa meneja wa usambazaji maji kutoka mamlaka ya maji mjini Geita GEWASA, na kwamba atakwenda kusimamia mradi wa maji wa miji 28 Chato unaogharimu shilingi bilioni 38. Katika ziara ya Waziri Aweso mkoani Geita, pia ameweka jiwe la msingi katika mradi wa maji Bwanga utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.6 na utahudumia vijiji viwili vya Isumangabo na Bwanga. Watu zaidi ya 27,000 watanufaika.
Wananchi wa Bwanga wameteseka juu ya adha ya maji muda mrefu sana. Leo tunakuja tunaweka Inaonekana, kazi inaonekana kwa macho. Hivi Mheshimiwa Kalemani afanye nini tena?
Huu mradi tulipo leo sasa hapa ni mradi kati ya miradi minane mipya. Makofi kwa Dr. Samia. Ni mradi umeambiwa wa bilioni 1.6. Pesa nyingi sana.
Kutoka Chato Geita, Emmanuel Ibrahim, na hii ni Clouds TV.
Nam, asante sana Emmanuel Ibrahimu kutoka Geita. Na sasa rada inarejea hapa jijini Dar es Salaam ambapo shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP kwa ufadhili wa CRDB Foundation wamepanga kutumia shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya kutekeleza miradi 20 ya wafanyabiashara wadogo wenye mawazo ya kibiashara kuendeleza biashara zao kupitia programu ijulikanayo kama Funguo. Rada inampa kibali Yahya Njenge kuja na simulizi ya taarifa hii.
Kwa mujibu wa mtandao wa kimataifa wa Startup Blink, kampuni changa bunifu startup huchangia asilimia 20 ya kazi zote zilizopo sasa, huku zikiongeza uzalishaji na tija katika shughuli mbalimbali. Ripoti zilizopo zinaonyesha kuwa kwa mwaka 2022 startup zilichangia dola milioni 5.4 za Kimarekani katika uchumi wa Afrika, lakini makadirio yaliyopo ni kuwa biashara hizo zinaweza kuchangia hadi dola 2.6 trilioni ifikapo mwaka 2030. Akizindua ufadhili huo wa programu ya Funguo, naibu waziri ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Stanislaus Nyongo amesema mradi huo utaleta tija kwenye uchumi, kwani unakwenda kutengeneza vyanzo vipya vya mapato kupitia kodi na kutoa ajira kwa Watanzania.
Popote ulipo wewe Mtanzania, umeona maendeleo kwenye kata yako, kwenye kijiji chako, umeona maendeleo, umeona barabara inajengwa, vituo vya afya vinajengwa, maji yanaletwa. Tumeona waziri wa maji anahangaika kupeleka maji kwa wananchi. Tumeona rais anavyohangaika kuhakikisha kwamba maendeleo yanakwenda kwa wananchi. Sasa haya maendeleo hatuwezi kuyapata bila kodi. Sasa tunaitengenezaje kodi? Ni lazima serikali kupitia wadau wa maendeleo tutengeneze walipa kodi wengi, lakini walipa kodi hawa tusiwanyonye.
Mkurugenzi mtendaji wa CRDB Foundation Tuliesta Mwambapa amesema wabunifu watanufaika na mikopo ya hadi shilingi milioni 30 kutoka programu ya Imbeju pamoja na mafunzo ya biashara ili kukua zaidi.
Katika programu hii tunawakutanisha na watu wengine mbali ya Funguo na Imbeju ambao wao wanatafuta kuwekeza hapa Tanzania kupitia makampuni ya vijana ambazo ni hizi startups. Na hivi tunavyoongea kuna wengine tayari wameshajitokeza, wanasubiri tukimaliza mchakato huu baada ya mwezi mmoja waweze na wao kuona ni kampuni zipi zilizoingia, zinafanya nini na wao waweze kuingiza fedha kiasi gani.
Meneja mradi wa Funguo Joseph Evaristi amesema asilimia 40 ya ufadhili huo utaelekezwa kwenye miradi ya kibunifu ya wanawake.
Kuhusiana na masharti, ni masharti rahisi tu. Tulisema kwamba inabidi kampuni ambayo ina apply iwe ni innovative na ubunifu ndani yake. Kwa hiyo kuna maswala watauliza uweze kuelezea ubunifu wako. La pili ni kwamba uonyeshe kwamba ni inabidi iwe ya kutengeneza faida, kwa sababu sisi sio kwa ajili ya NGO. Tunataka kampuni ambazo zinaweza kukua ili ziweze kuzalisha ajira.
Programu ya Funguo ni mradi wa mwaka mmoja ambao unafadhiliwa na CRDB Foundation kwa lengo la kuwainua wafanyabiashara wadogo ambao wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya mitaji ili waweze kukuza biashara zao na kuwa wafanyabiashara wakati na wakubwa siku zijazo.
Watuhumiwa watano wa usafirishaji wa tani 1.8 za skanka akiwemo Felista Mwanri mwenye umri wa miaka 70 na mtoto wake Richard Mwanri mwenye umri wa miaka 47 waliokamatwa kufuatia operesheni maalum iliyofanyika Agasti 28 hadi Septemba 2 kwenye maeneo ya Luguruni, Mbezi jijini Dar es Salaam wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa tuhuma za kusafirisha bangi aina ya skanka kilogramu 1815. Kwa hisani ya Rada, huyu hapa Rajab Chwaya ana taarifa zaidi.
Maeneo yale ambayo yamekithiri kwa matumizi ya dawa za kulevya aina ya bangi, uhalifu pia unaongezeka katika maeneo hayo.
Ni sauti ya Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA Aretas Lyimo, inayolenga kuelezea doria ambazo imekuwa ikizifanya zenye lengo la kukabiliana na mtandao wa madawa ya kulevya.
Amesema watuhumiwa hao waliokamatwa wanatambulika kwa majina ya Richard Henry Mwanri mwenye umri wa miaka 47 ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Mbezi Makonde, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, na Felista Henry Mwanri mwenye umri wa miaka 70, mkulima na mkazi wa Luguluni Mbezi, wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam, ambaye ni mmiliki wa nyumba zilizokutwa dawa hizo. Watuhumiwa wengine ni Athmani Koja Mohamed mwenye umri wa miaka 58, mfanyabiashara na mkazi wa Tanga, Omari Chande Mohamed mwenye umri wa miaka 32, dereva wa bajaji na mkazi wa Buza jijini Dar es Salaam, pamoja na Juma Abdallah Chapa mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Kiwalani jijini Dar es Salaam, kama anavyobainishwa Kamishna Jenerali Aretas Lyimo.
Huyu mfanyabiashara Mwanri huyu, yeye ni mfanyabiashara wa jumla wa dawa za kulevya. Yeye ndo anaagiza hizi dawa za kulevya kutoka nchi za nje na kuziingiza ndani ya nchi kwa kutumia magari, na kisha yeye ndo anawauzia wafanyabiashara wengine wadogo wadogo ambao wanasambaza katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini pia tutoe wito kwa wale wamiliki wa nyumba ambao wanapokea mizigo inayohifadhiwa kwenye nyumba zao bila wao kuwa na uelewa kuhusiana na aina ya mizigo inayohifadhiwa kwenye nyumba zao. Mwisho wa siku hawa wahalifu, hawa wauzaji wa dawa za kulevya huenda kuhifadhi dawa za kulevya kwenye nyumba ambazo wao wenyewe hawaishi.
Katika hatua nyingine, Kamishna Jenerali amesema kwa mujibu wa taarifa ya hali ya dawa za kulevya ya dunia iliyotolewa huko Vienna nchini Australia Juni 26 mwaka 2024, inaeleza kuwa maeneo yaliyohalalisha matumizi ya bange, uzalishaji wa bidhaa za bange zenye kiwango kikubwa cha kemikali ya THC uliongezeka, ambapo taarifa hiyo inaeleza kuwa katika nchi hizo kumekuwa na ongezeko la watu wanaohitaji tiba.
Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulika na dawa za kulevya na uhalifu mwingine UNODC ndiyo lenye mamlaka ya kuweza kutangaza hali ya dawa duniani. Na katika taarifa yake iliyotoa mwaka huu imeonyesha kwa zile nchi ambazo tayari zimeruhusu haya matumizi ya bangi na kilimo chake, kumekuwa na ongezeko la matatizo hayo, matatizo ya akili, watu wanaohitaji tiba.
Katika hatua nyingine, watuhumiwa wa usafirishaji wa tani 1.8 Felista Mwanri mwenye umri wa miaka 70 na mtoto wake Richard Mwanri mwenye umri wa miaka 47 wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam kwa tuhuma za kusafirisha bangi zaidi ya tani 1. Akisoma hati ya mashtaka, wakili wa serikali Eric Davis amedai mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Mhini kuwa washtakiwa hao wanatuhumiwa kwa shtaka moja la kusafirisha dawa za kulevya kinyume cha sheria.
Namna sasa tuangazie nishati safi ambapo kamishna wa umeme na nishati jadidifu Wizara ya Nishati Mhandisi Innocent Luoga amewasihi wadau wanaojihusisha na uagizaji na usambazaji wa gesi kubuni mikakati itakayosaidia huduma hiyo kupatikana kwa gharama nafuu ili wananchi waweze kunufaika na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa hisani ya Rada, huyu hapa Mwajab Shafi ana undani wa taarifa hii.
Malengo ya serikali ni kuhakikisha kufikia mwaka 2030 angalau asilimia 80 ya kaya zinaondokana na matumizi ya nishati hatarishi ikiwemo kuni na mkaa kwa kufikiwa na huduma ya nishati safi ya kupikia katika maeneo yote nchini. Akizungumza baada ya kampuni tatu ikiwa kampuni ya mawasiliano ya Mwananchi MCL, Jumuiya ya watoa huduma za mafuta ya gesi Tanzania ATOGS na chama cha gesi ya petroli Tanzania TZLPG kusaini mkataba wa makubaliano ya uhamasishaji wa matumizi ya nishati safi, Mhandisi Innocent Luoga amesema kupatikana kwa mitungi ya gesi kwa bei nafuu kutawanufaisha wananchi wote waishio maeneo ya mjini na vijijini.
Katika kipindi cha miaka 10 tumeandaa mkakati wa nishati safi ya kupikia ambao wenyewe unahitaji kuhamisha Watanzania kwa asilimia 80 kufikia mwaka 2034 ndio tumehamia katika nishati safi ya kupikia.
Ili kuongeza ubunifu katika nishati, mashirika hayo yameandaa mkutano utakaowakutanisha wadau kutoka mataifa mbalimbali kuanzia Oktoba 16 hadi 17 mwaka huu ili kuendeleza kampeni ya utoaji elimu kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Hii yote ni fursa sisi kuangalia namna gani sasa Tuna leverage, tunatumia hii fursa ya nishati jadidifu au nishati mbadala ili kuwarudishia hawa Watanzania wenzetu, raia wenzetu, kina mama hasa na watoto, tunarudishia agency.
Tunawaleta wadau wa nchi mbalimbali za duniani ambao wamepiga hatua katika kukamilisha au katika kuimplement hii clean cooking.
Sekta ya gesi ni sekta ngeni Tanzania. Vyuo vyetu havitoi wataalamu ambao wamebobea kwenye mambo ya gesi. Kwa hiyo utaalamu huo waliona kwamba unaweza ukapatikana kupitia chama.
Katika hatua nyingine, kampuni za huduma za kifedha zimeendelea kuonyesha juhudi katika kuhakikisha huduma za kifedha zinafanyika kidigitali. Hii ni kuendana na ukuaji wa teknolojia na kuendeleza ujumuishaji wa kifedha ili kurahisisha mzunguko wa fedha. Moja kati ya kampuni zinazoendana na mabadiliko hayo ni benki ya Absa Tanzania ambayo imezindua kampeni yenye lengo la kuhimiza matumizi ya njia za kidigitali za kibenki huku ikiwapa wateja fursa ya kushinda zawadi mbalimbali.
Tunaendelea kuunga mkono juhudi zinazoendelea kufanyika na serikali kwenye ajenda kubwa ambayo inaitwa financial inclusion au ujumuishwaji wa kifedha. Hii ni ajenda ambayo ni endelevu na ya kimkakati kabisa, ambayo na sisi pia tumeona tuwe part na sababu ya kusapoti ajenda hiyo.
Tunasema tunataka kuempower Africa, ambayo tunasema kwamba empower Africa tomorrow together one step at a time. Na hii ni maana yake ni kwamba tunawezesha wateja wetu waweze kufanya transaction zao kwa haraka, kwa urahisi na kwa usalama.
Naam, Swahiba Mwewe ana jambo. Kaona nini? Huyu hapa.
Jamani mwewe leo amepita maeneo ya mtaa wa Ubena kata ya Gongo la Mboto na kukutana na bango hili lililoandikwa hatari ya kifo. Lakini kinachomshangaza mwewe ni kuwa licha ya tangazo hili linalotoa tahadhari, uzio wa njia ya reli ya treni ya umeme SGR uliowekwa ili watu wasikatishe hapa kutokana na hatari hii umekatwa na wananchi wamekuwa wakipita hapa kwa shughuli zao za kila siku. Wahusika kama kweli bango hili linaloonya juu ya hatari ya kifo mliliandika nyie, mbona basi mnawaruhusu wananchi kuendelea kupita katika eneo hili linalopita treni ya umeme SGR kila siku? Usalama wa wananchi hawa uko wapi jamani? Mbona kama mnataka kuifisadi treni hii ionekane imeua au kujeruhi ili kuitia nuksi? Hebu muangalieni huyu anavuka reli huku akiendelea na mazungumzo kwenye simu bila kujua hatari iliyopo hapa. Mwewe anachowaomba wahusika, nendeni mkazibe eneo hili na kuwatengenezea kivuko ili kuwalinda wanapokwenda majumbani au kazini kutafuta riziki zao ili kuiepusha shari hii. Kutoka mtaa wa Ubena kata ya Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, ambapo treni hii inapita kwa kasi, mwewe amewaonyesha. Halafu huyo huyo anaruka zake mwewe.
Haya, kabla